Hello guys, ni wakati mwingine tena ambao ni mtulivu tunapokutana tena katika somo letu la ukamilifu. Kwa majina mengine tunaweza tukasema perfectionism au perfectionist. Tuliwahi kusema kwamba hawa ni wale watu ambao wao wanataka wakifanya vitu vionekane sahihi zaidi au vifanyike kwa usahihi bila aina yoyote ya marekebisho au wasirekebishwe popote na wala wasikosee popote. Tulijifunza dalili kadhaa ambazo zilikuwa ni 6, lakini tunaona kwamba somo letu limehusisha dalili mbalimbali. Zipo 12 hizi ambazo ninazo hapa. Kwa hiyo 6 nyingine ambazo tunaenda kujifunza kwa siku ya leo. Dalili ya 7 ni kwamba hawa watu huwa wanapenda sana kuwakosoa wenzao kwenye swala la matamshi. Yaani unakuta labda mtu ameongea jambo, lakini sasa yeye amebaini kwamba yule mtu alipoongea amekosea, au yule mtu ameongea Kiingereza labda broken. Moja kwa moja huyu mtu atareact na kukukosoa kiasi kwamba unasema hiki ni nini, kwamba alikuwa anasubiri nikosee anirekebishe au ni nini. Kwa hiyo ni kwamba wanapenda sana sana kukosea namna mtu atakapoweza kukosea matamshi. Dalili ya 8 ni kwamba mazungumzo yao kwanza yanakuwaga ni magumu sana, yani ni ngumu sana kumuelewa ni nini anamaanisha. Yani mkiwa mnazungumza mazungumzo yenu lazima kwake upande wake itakuia vigumu wewe kumuelewa. Kwa hiyo moja kwa moja yani hawezi kuja moja kwa moja katika swala fulani, yani lazima atazunguka sana ili mpaka uje muelewe. Yani inakuwa ni ngumu sana kumuelewa nini anamaanisha kwenye mazungumzo yao. Lakini dalili ya 9 ni anapenda sana kurudia rudia kazi. Labda mmepewa kazi labda ni za nyumbani au ni za kwenye group au ni kazini kwako au kazini kwangu. Ninapokuwa nafanya kazi labda tumefanya wote as a team, yani kama group lote tumefanya kazi fulani, yeye atakuja atataka aiangalie ile kazi, atairudia tena na tena na tena kuihakikisha kama ipo sawa ama haipo sawa. Moja kwa moja ukijikuta una dalili kama hizo, ujijue au tujijue kwamba tuna chembe chembe ya nini, ya perfectionism au perfectionist. Lakini dalili ya 10 ni kwamba mtu huyu anapenda kuwa yeye kama yeye muda wote. Yani muda wote utamkuta yuko peke yake labda katika kazi zake, yani anapenda kufanya yeye peke yake. Moja kwa moja ukijikuta muda mwingi uko peke yako, yani kuna vile vitu ambavyo labda lazima mshare, lakini sasa mwenzio utakuta kila sehemu yuko peke yake. Kwa mfano kuna kazi zile ambazo ni ngumu na nini, lakini yeye atataka afanye aonekane amefanya yeye kama yeye peke yake. Moja kwa moja ukiona upo hivyo au tukijiona tuko hivyo, ujue tuna hii chembe chembe ya perfectionist. Lakini pia ni kwamba mtu huyu anakuwa yaani hapendi kucheleweshwa. Yani yeye swala la kuchelewa kwake yani ni dharau kubwa sana. Yani akiona labda unamchelewesha, yani yeye ni kwamba anaendelea na mambo yake kama kawaida. Yani hataki mtu wa kumzuia kufanya kile kitu anachotaka kwenda kukifanya ndani ya muda fulani. Yani huwaga anachukia sana mambo ya kuchelewa. Yani hapendi, hafurahishwi kabisa na mambo ya kuchelewa. Lakini dalili ya mwisho ya 12 ni kwamba huyu mtu huwaga anapanga mipango ambayo haiishi. Yani siku zote yeye atakuwa ni mtu wa mipango, mipango, nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya hiki, lakini hamalizi mipango yake hata siku moja. Kwa hiyo anajikuta kwamba anajirundikia kazi nyingi sana, kwa sababu kila kazi anayotaka kuifanya si anataka aifanye kwa usahihi. Kwa hiyo atajikuta kazi zake zote labda anafanya nusu, anabakisha nusu, na mwisho wa siku anajikuta ana kazi nyingi mno. Hizo ni baadhi tu ya dalili ya hiyo personality yetu ya perfectionist. Tukutane tena kwa Wakati ujao utakapoweza kujifunza madhara na faida ya hii personality. Ni nzuri sana kama ukiitumia vizuri, lakini ikiwa imezidi sana inatuletea madhara makubwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa mtiririko wa video na masomo ambayo yataendelea kuja kwenu, kama utayapenda unaweza ukasubscribe na usisahau kubonyeza kengele hapo chini ili uweze kupata jumbe kama endapo nitakuwa nimeupload video mpya mbalimbali. Asanteni.